Bwana Bernard Morrison ambaye bado ni gumzo sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania ametajwa kuweza kumleta striker mwingine ama mshambuliaji mwingine kutokea nchini Ghana ambaye anatajwa kuweza kusajiliwa na Young Africans ama ametajwa na Morrison ndiye ambaye anahusika kuweza kumshawishi mshambuliaji huyo kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa majira ya joto, na Young Africans wanaweza wakafanikiwa kuweza kuinasa saini hiyo ama mchezaji huyo, kwa kile ambacho pia alikizungumza kocha Luc Eymael kwamba atahakikisha anaongeza baadhi ya wachezaji kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kidogo kuwa butu kwa upande wa Young Africans kwa siku za hivi karibuni, licha ya kufanya usajili kwenye dirisha dogo la usajili ambalo lilifungwa Januari 15 mwaka huu 2020, baada ya wao kuweza kujiridhisha na baadhi ya nyota waliamua kuweza kuwasajili ama wale ambao waliona kwamba wanafaa kuweza kutumika kwenye kikosi hicho cha wanajangwani. Muda si mrefu Yanga itafaidi zaidi matunda ya kiungo wao mshambuliaji raia kutokea nchini Ghana, amzungumzia Bernard Morrison. Hiyo ni mara baada ya kuweza kuwafanyia mchakato wa kuweza kumpata mshambuliaji mpya kutoka nchini Ghana ambaye anatajwa ama amezungumziwa kwamba striker huyo anajulikana zaidi kwa namna ambavyo amekuwa akishambulia ama kwa vile ambavyo amekuwa akicheza. Morrison ambaye amejiunga na Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili lililofungwa Januari 15 kama ambavyo nilivyokueleza hapo awali, mwaka huu 2020 tayari amekwisha kuonyesha kuweza kuaminiwa kwa kiasi kikubwa ndani ya timu hiyo kutokana na ufundi wake wa kuweza kuchezea mpira pale anapokuwa yupo uwanjani. Morrison anahusishwa ama anatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanamshawishi Ronaldi Kobina ambaye anatarajiwa kuweza kusajiliwa rasmi na Young Africans katika usajili wa dirisha kubwa ama usajili ujao wa majira ya joto. Mshambuliaji huyo ambaye inahusishwa kwamba Morrison ndiye ambaye anawashawishi Young Africans kuweza kumsajili ama kuweza kumnunua ili wacheze kama pacha kwenye kikosi hicho cha kwanza cha Jangwani, na Morrison ambaye tayari ameshaanza kueleweka ama ametisha sana kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, na tuliweza kumshuhudia kwenye michezo kadhaa ama tumeweza kumwona kwenye michezo kadhaa kabla ya mechi ya Tanzania Prisons. Pia Morrison alikuwa na mechi 5 za michuano yote na alikuwa amefunga mabao matatu huku akitoa assist 2 ama akichangia kuweza kupatikana kwa mabao mawili kwenye michezo ambayo Young Africans imeweza kuicheza. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Young Africans kimetupenyezea ama umeweka wazi kuwa baada ya Morrison kutua na kuangalia safu ya ushambuliaji ya timu hiyo, alilazimika kuwashawishi viongozi kumshusha Kobina ambaye atakuwa msaada mkubwa kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Alinukuliwa akisema kwamba kuna striker mmoja anaitwa Ronaldi Kobina. Huyu jamaa ni bonge la mchezaji. Morrison anamfahamu vizuri kwani wamecheza pamoja huko kwao nchini Ghana. Kuna mpango unafanyika ili katika usajili wa dirisha kubwa ajiunge na timu yetu kuweza kuimarisha zaidi safu ya ushambuliaji kwenye kikosi cha Yanga. Ni miongoni mwa chanzo ambacho kimeweza kupenyeza ama kimeweza kueleza kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini baada ya kuweza kuzipata taarifa hizi tumefanya mawasiliano ama tumetafuta namna ya kuhusiana na Morrison na hicho ambacho pia kinazungumza kama ni kweli anamfahamu mshambuliaji huyo, ambako Morrison alisema ndio, ninamfahamu, huyo ni ndugu yangu kutoka Ghana, ni mchezaji mzuri tu ambaye akija ataisaidia timu zaidi. Hicho ndicho ambacho kinazungumzwa kwa sasa kuhusiana na Bernard Morrison ambaye anatajwa kuweza kufanya ushawishi wa kuletwa mshambuliaji mwingine kwenye kikosi hicho cha kwanza cha Young Africans. Na hii ni kawaida kabisa kwa wenzetu, kwa maana ya nje, hata kwenye ligi za wenzetu Ulaya imekuwa ikifanyika hivyo. Kuna baadhi ya nyota wamekuwa wakitumika kuweza kuwashawishi wachezaji wengine kuweza kujiunga na timu fulani, ama yeye akihamia huko basi Anamshawishi na rafiki yake kuweza kujiunga ama kuweza kusogea huko, na wamekuwa wakifanikiwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri kwa Morrison pia Young Africans wanatumia nafasi ya Morrison kwa kumfahamu mchezaji huyo ambaye anatajwa ama aliyezungumziwa kwa ukubwa, anafahamika kama Rona Kobina ambaye anatajwa kwamba huenda akasajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa majira ya joto kipindi cha mwezi wa sita sita hivi, ambako ndo dirisha kubwa la usajili litaweza kufunguliwa ili kuweza kutoa nafasi ya timu kuweza kusajili nyota wengine. Alinukuliwa pia kocha mkuu wa Young Africans Luc Eymael ambaye alisema kwamba atatumia vyema dirisha hilo kubwa la usajili kuweza kuongeza baadhi ya nyota ama kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji ambao anaona kabisa kwamba wamekosa nafasi kwenye baadhi ya timu na yeye anawafahamu wakiwa ni wachezaji huru, hivyo pengine watasajiliwa ama watakuja kuongezwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani ambacho sasa hivi kinapambana zaidi na Simba Sports Club ambayo bado inaendelea kuongoza ligi kuu ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Na wao wanasema kwamba mbio za ubingwa bado wana ndoto za mbio za ubingwa licha ya Simba Sports Club ambayo imeonekana zaidi kucheza michezo mingi na kuweza kupata matokeo ya ushindi. Rona Kobina ambaye anachezea KF Tirana ambayo ndo anaichezea kwa sasa, namzungumzia Kobina ambaye kwa mujibu pia wa mkataba wake unaonyesha kwamba utamalizika tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, kati yake yeye pamoja na klabu hiyo ya KF Tirana ya nchini Ghana ambayo anaichezea kwa sasa, na baada ya hapo atakuwa mchezaji huru ama atakuwa yuko huru kuweza kusajiliwa na timu yoyote ambayo itakuwa inamhitaji ama itahitaji kuweza kupata huduma yake. Amedumu ama kwenye kikosi hicho amekuwa na msimu mzuri kwa sababu amecheza kwa misimu miwili, misimu mitatu mfululizo akiwa na timu hiyo ama akiwa na kikosi hicho na kuweza kupata mafanikio kwa maana msimu wa misimu miwili sio mitatu, ni msimu wa 2018 mpaka 19 na msimu huu wa 19-20 ambako anaichezea klabu ya KF Tirana ambayo nimekuambia inacheza ligi ya nchini Ghana pale, na ameshapita baadhi ya vilabu pia vingi tofauti tofauti ambavyo amefanikiwa kuweza kuvichezea. Namzungumzia Ronald Kobina ambaye anatajwa kwamba Bernard Morrison ndiye mshawishi mkubwa wa kuweza kuhakikisha kwamba nyota huyo mwingine kutokea nchini Ghana anatua kwenye kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu zaidi kwenye safu ya ushambuliaji. Lakini pia Morrison amemtaja Kobina kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza anawafahamu vizuri, lakini pia pacha yake yeye pamoja na Kobina itakuwa nzuri ambayo itaifanya Young Africans kuweza kuzalisha mabao mengi zaidi kwenye michezo mbalimbali ambayo timu hiyo itakuwa inacheza. Kwa hiyo kama Young Africans watafanikiwa kuweza kuinasa saini ya Rona Kobina pamoja na ushawishi wa Morrison ambao pia unachagiza zaidi ama unawafanya mabosi wa Young Africans kuweza kulitazama hili kwa jicho la tatu na kuweza kuona kwamba namna gani ambavyo wanaweza kuinasa saini ya mchezaji huyo mwingine raia kutokea nchini Ghana. Na Young Africans pia watakuwa wameongeza mchezaji mwingine ambaye atakuwa ni watatu kutokea nchini Ghana, ukimtoa Lamine Moro, Bernard Morrison ambao ni raia kutokea nchini Ghana. Kwa hiyo Kobina ataongezeka na atakuwa na yeye ni mchezaji mwingine wa tatu. Na kwa ligi yetu baadhi ya wadau wa kimichezo wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba ni ligi ambayo bado haina ushindani mkubwa sana, ndo maana baadhi ya nyota ambao wanaonekana kwamba wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania wanakuja kutamba sana ama wanakuja kuwa wachezaji wenye majina kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kwa sababu ya ligi yetu namna ambavyo imekuwa haina ushindani. Lakini ushindani ukiongezeka zaidi, maanake ni kwamba kuna baadhi ya nyota watakuwa wakija hapa basi wanakutana na Ushindani mkubwa zaidi na watashindwa pengine kuweza kuperform ama kuonyesha kile ambacho wanacho, lakini kwa sasa wamefanikiwa ama nyota wengi wa kigeni wanafanikiwa kuweza kutamba kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Tunaona kama kina Morrison ambao wanafanya vizuri, lakini kina Meddie Kagere, alikuwepo Emmanuel Okwi ambaye alifanya vizuri akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo ni ongezeko la nyota wa kigeni kuendelea kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo pengine pia Rona Kobina ambaye pia anatajwa kwamba anaweza akasajiliwa na wanajangwani hao kwa ushawishi mkubwa Bernard Morrison pia atakuja kuongeza kitu kingine, ama atakuwa ni nyota mwingine wa kigeni ambaye anaweza akaja kutisha zaidi kwa namna ambavyo Morrison anasema anamfahamu mchezaji huyo na pia bado anamfuatilia kuweza kuangalia rekodi zake na namna ambavyo ameweza kupata mafanikio kwenye vilabu ambavyo ameweza kuvipitia, na kama Young Africans atakuwa anawafahamu mchezaji huyo kwa level ambayo watakuwa wanahitaji ama kile ambacho pia mwalimu atakuwa anakihitaji. Cha msingi na kikubwa, endelea kubaki na mimi kupitia hapo Voice Kitaa TV, lakini pia ni kuachia nafasi ya kuweza kuandika maoni yako na mtazamo gani juu ya hili na Bernard Morrison pamoja na Young Africans kuhusiana na ushawishi huu mkubwa ambao anaufanya. Kama utafanikiwa, uko tayari kuweza kumpokea ama unazungumziaje kwa upande wako? Yaandike maoni yako alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na ripoti za mwanzo mwanzo kabisa ziweze na kufikia popote pale ambapo unakuwepo. Ruksa pia kuweza kumwambia mwingine bwana, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa za kimichezo ni Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.